Mimi nimeshafika namba 4.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie kwamba Simba unayoiona kwenye ligi kuu na Simba unayoiona kwenye CAF Champions League, si ndio?
Kitu gani? Tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hiyo ligi kuu mkoje?
Mpira unaoonaga kule, subiri kwanza.
Ligi kuu mkoje? Naomba unipe tofauti.
Nikwambie ligi kuu, nikwambie sasa, nataka nikufundishe mpira sasa.
Ligi kuu mkoje?
Nataka nakufundisha.
Usinifundishe mimi mpira na ufahamu. Wewe hata unanifundisha kikosi chako chenyewe ukijui.
Na mimi okay. Okay, nakuelekeza.
Unanielekeza nini?
Nakuelekeza mpira.
Taja, nimekwambia nipe tofauti kati ya Simba ya ligi kuu na tofauti ya Simba ya klabu bingwa.
So nitakupa. Naelekea huko, naelekea huko. Hebu subiri kwanza.
Twende hapo hapo kwenye point.
Tupe.
Sasa naelekea huko. Namwambiaje huyu ndugu kwamba Simba inayocheza kwenye ligi kuu ni tofauti na Simba inayocheza kwenye CAF Champions League, si ndio?
Ikoje? Haya, iko ya ligi kuu ikoje?
Sasa mfano kwenye ligi kuu, timu nyingi zinazocheza kwenye ligi kuu hazichezi mpira kimfumo. Nakwambia hata ukifuatilia mpira mwingi unaocheza ligi kuu, ligi kuu nzima kuanzia Champions League, hizi ligi daraja ya kwanza za Bongo, mpira mingi haichezwi kimfumo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha mfano leo hii labda kocha labda ni wa Simba, si ndio? Kwenye kupanga kikosi akitumia mbinu ambazo anaweza kazitumia Champions League ambazo zika apply vizuri zikampa matokeo kwenye ligi kuu, akizi apply hizo zinamsumbua. Zinamsumbua kwa sababu gani? Timu nyingi za ligi kuu nyingi zile under table mid, zile za kati, si ndio? Zile timu mara nyingi hazichezi kimfumo. Zenyewe zinacheza kwa sio huyo sio Simba.
Simba mwenzako huyo kaondoka. Hakuelewi.
Huyo sio Simba. Sio, subiri kwanza.
Kaisha ku
Sasa namwambia hivi kwamba mfano timu unaweza kupanga kikosi chako kizuri, si ndio? Wewe utacheza pale kimfumo kawaida. Lakini mpinzani wako anavyokuja, jinsi ligi kuu jinsi ilivyo, anakuja kwa kuto kucheza kimfumo. Ndio maana timu zetu hizi zinapata shida. Mfano kama Simba. Simba anapokuja kwenye ligi kuu Tanzania hachezi, yani anacheza kimfumo ambapo mpira wa Bongo unamkataa kucheza hivyo. Ndipo
Mbona wenzio wana
sasa unakuja nakupa mfano.
sasa cheka nisukuma sasa. Kwani
Subiri, unasogelea sana maiki wakati ni zamu yangu mimi kuongea.
sasa hueleweki sasa, tumekuomba tofauti.
Subiri, sio, nakuja ligi kuu, nakuja nani champi huku.
Anarudi kule kule.
Ukija huku subiri kwanza.
sasa okay.
Bwana, cheki
Kuna kitu nataka nimuelekeze.
Unataka kusemaje?
sasa.
Kuna kitu nataka nimuelekeze.
Subiri, subiri. Subiri kwanza.
Namwambia kuhusu leo.
Hawa watu wa Simba vipi, shida nini?
Sio namwambia kuhusu leo.
Kwani wewe umwambie
Mfano kuhusu leo. Njoo iangalie Simba.
Wewe naanzaje?
Sio unaanza.
Naanzaje wewe koma wewe.
Na mimi nakukaribisha.
Kaa kwa burudani gani?
Nakukaribisha.
Njoo Yanga unaangalia mpira, unapata burudani na macho yananufaika.
Subiri kwanza. Mimi nakuelimisha kwa sababu
Unaangalia mpira unapata matokeo na macho yanapata burudani.
hebu subiri.
Yanga Africans inapocheza.
Sasa njoo iangalie, naongea na wewe.
Ila wewe timu yako ni timu yako wewe ni mithili ya kilema.
Njoo iangalie Simba leo. Njoo iangalie Simba leo ni tofauti Simba nao inayocheza ligi kuu.
Yeah.
Simba ya leo mpira utaocheza ni tofauti na ile pale ambapo ukiiona leo inacheza utasema hii Simba ikicheza ligi kuu kwa msimu kwa namna hii vizuri tu, ni timu ambayo ingekuwa iko mbali singefunga hata mechi hii. Lakini ligi kuu na CAF Champions League ni timu mbili tofauti.
Okay, subiri. Umemsikiza vizuri maelezo yake na ulikuwa unaonyesha
Yaani maneno ni mengi.
Sio maneno mengi.
unakubaliana naye.
Maneno afu cheki sasa, cheki.
Alafu nimempa mfano, alafu mfano ukauchukulia tofauti mfano.
Cheki sasa.
Asubiri kwanza. Kuna kitu alikielewa vibaya.
Cheki hiyo mikono vipi?
Mfano, nilitolea mfano kwamba kwenye Biblia kuna kwenye subiri kwanza. Nimempa mfano kwamba kwenye Biblia imeandikwa kuwa na mvi ni ishara ya kuwa na hekima.
Karudi kule kule. Hivi wewe unamuelewa?
Subiri. Huo mfano umeuelewa vibaya.
Bwana tushakuelewa, unarudia maneno.
Nataka nikuelimisha kwenye huo mfano. Kwenye huo mfano umeelewa vibaya.
Pia
Unarudia maneno wewe.
Kaelewa vibaya, nataka nimuelimishe.
ngoja tumsikize.
Unamuelimisha nini?
Subiri kwanza.
Huyu ataandamana huyu.
Nataka nimuelimishe kwenye huo mfano. Huo mfano ameuelewa vibaya kwa sababu gani? Mimi huo mfano nilikuwa namaanisha hivi kwamba ukiwa na mvi ni ishara kwenye Biblia imeandikwa.
Unasikia? Hii sio mvi sasa.
Sizungumzii hii hapa sasa.
Hii ni fashion.
Umeona?
Unamaanisha nini?
Pacome Zouzoua.
Uelewa wake na huu ninachozungumza mimi na yeye ni vitu viwili tofauti.
Pacome Zouzoua. Wewe kama una hela ya kwenda kuweka bleach.
Subiri nielewe. Mimi nilichokuwa namaanisha ni kwamba unaweza
Okay.
Bwana mtu sasa mtu haelewi. Mimi ndio maana huwa napenda.
Nitaka niongezee hapo kwa Gelegele. Sasa wewe Kigelegele, toka Pacome Day una bleach.
Na hizi ndio hizi ukumbuka alipigwa Belouizdad.
Ngoja ngoja ngoja. Hizo sasa sio bleach. Yaani hizo kama umekaa kama mganga kienyeji.
Na umeweka bleach.
Nisikilize sasa. Hizi sio bleach.
Na umeweka bleach.
Mimi ni rangi ya Simba Sports Club.
Bleach.
Hizi ni rangi za Simba. Huyu kesho anacheza Mamelodi. Mambo ya bleach yashaisha zamani sana.
Hayaishi haya.
Na huyu ni ndugu yetu, ni ndugu yetu.
Kwani
Mtu pekee ambaye anaweza kuclear bleach ya Pacome Zouzoua ni Movich peke yake, Young Africa. Yule mpaka leo anaihudumia. Sasa hii toka mmeipaka hiki
Sasa hii si ndio iliyoshinda goli 4.
Labda
Yaani hii ndio inakukumbusha.
haina matunzo hii.
Hii haina matunzo.
kakosa hela ya kwenda kuhudumia.
So
Haina matunzo. Na ndio maana nimesemaje,
Kakosa hela.
umesikia?
mtu pekee anayehudumia Pacome Day mpaka leo Pacome Anaimudu na anamheshimu yule mtu ni Movic pekee.
Peke yake.
Smart boy. Yule anaitwa smart boy.
Lakini hizi ndio kumbukumbu.
Sasa kumbukumbu gani hizi?
Kumbukumbu ya goli 4.
Badilisha
Angalia ilivyokaa.
Kumbukumbu ya kumpiga
mwenzio
Mwambia zinywe
Mwarabu.
na anakwambia
zimekuwa kama mvi, yaani kama mvi.
Kumbukumbu ya kumpiga Mwarabu.
Zimekaa kama mtu, ndio.
Hii sikiliza sasa.
mwenzako nampa siri mwenzake. Sasa tunasema ambao ni damu yetu, ambao anaitwa Mchome Simba.
Ndio. Ndio.
Yule ni Mchome Simba, ila aliweka bleach, ila mpaka kufika jana kaona hizi zimepauka, kaamua kuweka kama wewe, kanoga freshi.
Ndio. Ndio. Kutoa basi kaweka vizuri.
Ndio nakwambiaje?
Kwa nini wewe usirudi? Rudi.
Sasa nisikilize nikwambie sababu ya mpaka leo hizi kuwepo hivi. Sababu ya hizi mpaka leo kuwepo ndio kumbukumbu original.
Oho.
Original ya kumpiga.